Basi ni muda mzuri tena wa kusikia neno la Mungu.
It's a beautiful moment to hear the word of God.
Ya, tunakwenda kuanza pale ambako tumeishia wiki jana na tunaendelea.
Let us start where we end up last week and we're going to continue.
Wiki jana tumejifunza neno kuhusu atashuhudia nini?
Last week we learned what testimony will he give.
Atashuhudia nini?
What testimony will he give?
Ikimaanisha kwamba siku ile ya mwisho ya hukumu,
Which means the last day, the punishment day,
Yesu ambaye atakuwa mwamuzi wa kweli
Jesus whom is going to be the judge,
atashuhudia nini kuhusu wewe?
what is he going to testify on you?
Atasema wewe ulikuwa mtu wa aina gani?
What kind of person is he going to say?
Utakuwa wapi siku ya mwisho?
Where you going to be that day?
Utaishi wapi siku ya mwisho?
Where you going to live the end of the day?
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Na ukitaka siku hiyo Bwana Yesu ashuhudie kwamba wewe ni mwana wake,
And if you want that day that Jesus Christ to testify that you are his children,
inabidi maisha yako kuanzia leo uibadilishe,
you must change your life from today.
ili Mungu mwenyewe ashuhudie kwamba wewe ni mwana wake.
So God himself can testify that you are his child.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Inabidi Mungu ashuhudie kwamba wewe ni mwana wake.
God must testify that you are his child.
Kama Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza,
Like Genesis 7 verse 1.
Mungu ameshuhudia Nuhu kuwa mtumishi mwenye haki.
God testified that Noah was a faithful servant.
Kwa hiyo inabidi Mungu ashuhudie kwamba wewe ni mwana wake.
So God must testify that you are his child.
Na tukasikia katika Ayubu sura ya 1 mstari wa 8
And also we heard the Job 1 verse 8.
kwamba Mungu ameshuhudia Ayubu kuwa mwaminifu wake.
God testified that Job was faithful to him.
Je, Mungu anashuhudia wewe kama nani?
What does God testify you?
Mungu atashuhudia nini kuhusu wewe?
How's God go? What will God testify based on you?
Tukasikia katika Matendo sura ya 19 mstari wa 15,
And also we heard in the book of Acts 19:15, the seven children of Sceva, they tried to remove the demons.
watoto 7 wa Skewa wamejaribu kutoa mapepo. Wakasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, ondokeni mapepo, ondokeni kwa mtu huyo mwenye mapepo.
And they say, in Jesus' name, whom the Apostle Paul been preaching, you should remove, you should go away.
Wamesema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
They said to the name of Jesus, whom Apostle Paul used to preach, which means they do not believe in Christ.
Yaani wao hawamwamini huyo Yesu. Lakini mapepo yamewajibu yakasema kwamba huyo Paulo tunamjua,
But the demons answered it. They said, that Paul, we know him.
huyo Yesu tunamjua, lakini ninyi ni wanani?
And also we know Jesus Christ. And who are you?
Huyo mtu wa mapepo amerukia watoto 7 wa Skewa
So the person of demons jump over the seven children.
na ameanza kuwachana chana, kuwakatia.
And the demons start scratching them or cutting them.
Lakini mapepo yameshuhudia kwamba yamemtambua Yesu.
The demons they knew Jesus Christ.
Na imetambua kama hao watoto wa Skewa sio wana wa Mungu.
And they also knew that the children of Sceva was not the children of God.
Kwa hiyo mapepo, inabidi mapepo itambue kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Demons must know that you are the child of God.
Sema amen.
Say amen.
Inabidi mapepo yatambue kama huyu ni mwana wa Mungu na hayawezi kukugusa kamwe.
Also the demons should know that you are the child of God and they will not be able to touch you.
Tukasikia pia kwamba inabidi wanadamu washuhudie kwamba yule ni mwana wa Mungu.
And also we heard that human beings should testify that person is the child of God.
Sema amen.
Say amen.
Inabidi wanadamu tunaoishi nao washuhudie kwamba wale ni wana wa Mungu.
Human beings whom we are living with should testify that those are the children of God.
Unajua mara nyingi sisi marafiki na majirani na watu wa familia wanashindwa kumfuata Kristo sababu ya tabia zetu.
Most of the time, our siblings, family members, neighbors, our friends, they do not follow Jesus because of our behavior, our actions.
Wanapoona sisi ambao tunakwenda kanisani tunavyo act,
When they see us who are going to church, the way we act, the way we behaving,
wanavyoona sisi ambao tunaenda kwenye maombi tunavyoishi,
when they see those who we call that ourselves as a warrior prayer, the way we live in,
wanapoona sisi ambao tunamwimbia Kristo kila siku,
when they see us who sing for Christ every single day,
wanapoona sisi ambao tunaenda kanisani kila siku na maisha yetu jinsi hayabadiliki,
when they see us who go to church every day and our life is not changing, they fail to approach Jesus.
wanashindwa kumwendea Kristo. Siku ile nikawapatia mfano wa ndugu mmoja hawa wanajeshi ambaye amekataa kumkubali Kristo.
One day I give you an example for one of our soldier who refused to accept Christ.
Akasema mimi niende kanisani
That person said, should I go to church?
na unaniambia mimi niokoke, niingie kwa ile kanisa, niombewe na yule mchungaji.
And you want me to receive salvation and to go to that church and to be that pastor to pray for, to be prayed by the pastor.
Yule mchungaji ambaye mnajua yule mchungaji jinsi alivyo.
Do you know how that pastor is?
Mnajua mangapi tunafanya naye usiku?
Do you know how many things we do in the night?
Mnajua mizunguko ambayo tunafanya naye usiku mzima?
Do you know how many rounds we go in around night?
Sasa mimi niingie kwa ile kanisa aniwekee mikono juu?
So you want me to go to that church for him to pray for me?
Haiwezekani.
No, it's not possible.
Mwanajeshi huyo ameshindwa kumfuata Kristo sababu ya tabia za watumishi.
So the soldier failed to follow Christ because of the personality or the behavior of the Christian.
Kwa hiyo tumesikia kwamba inabidi wanadamu pia washuhudie kwamba hawa ni wana wa Mungu.
So we also heard that the human being should testify about you.
Na hiyo ndio itatuma mwana wa Mungu atakuwa na ushuhuda mzuri.
And that's the reason why the child of God should have a beautiful testimony to you.
Sema amen.
Say amen.
Pia tukasikia kwamba inabidi Roho wa Mungu pamoja na roho zetu zishuhudie kwamba sisi tu wana wa Mungu.
We also heard that the Spirit of God and plus our spirit should also testify that we are the child of God.
Je, roho yako leo inashuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
Does your heart testify that you are the child of God? Your own heart.
Leo mahali ulipo, roho yako inashuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
Today, where you are sitting, does your heart tell you you are the child of God?
Mahali hapo ulipo, roho yako inashuhudia kwamba Yesu akija sasa hivi mimi nitaondoka naye?
Where you are sitting right now, does your heart tell you that when Jesus Christ comes right now, am I going to be able to go with him?
Au kuna mengi ambayo umeyapitia jana?
Oh, there were so many things that you went through yesterday.
Vurugu nyingi ambazo umefanya kwa mke wako jana,
So many stuff that you did to your wife.
vurugu nyingi ambazo umefanya kwa mume wako jana,
A lot of problems that you did to your husband.
vurugu nyingi ambazo umefanya kwa wazazi wako jana, kwa majirani, kwa wafanyakazi wenzako, labda zinazuia wewe usiwe na ushuhuda mzuri.
Also to your parents yesterday. To your neighbors. To their co-workers. Maybe those struggle, those problems is stopping you not to have a positive testimony.
Inabidi umwendee Yesu ambaye ana nguvu za kubadilisha maisha.
You must go to Jesus Christ, whom have the power of changing lives.
Na neno letu la leo ni nguvu za kubadilisha maisha.
And the topic of today is the power to change lives.
Sema amen.
Say amen.
Nguvu za kubadilisha maisha.
The power to change lives.
Na nguvu hizo zinatoka kwa nani?
And what is those power came from?
Ni Yesu mwenyewe ambaye ana nguvu za kubadilisha maisha.
It's Christ himself, whom have the power of changing lives.
Sema amen.
Say amen.
Uwe tayari leo
You should be ready today.
uache nguvu hizi za Bwana wetu Yesu Kristo zikujie, zikufikie, zikuandame na zibadilishe maisha yako.
Let those power of Christ to come to you and to approach you and to attack you and to change your life.
Sema amen.
Say amen.
Tutakwenda kuona mtu mmoja ambaye amebadilishwa maisha na Yesu,
We are going to see one person whom Jesus Christ changed his life.
na tutaona namna gani mtu alikuwa akiishi
And we're going to see how that person used to live and how his life changed.
na namna gani maisha yake yamebadilika. Sema amen.
Say amen.
Na kutumia mfano huu, ninaamini kwamba baada ya mafundisho yetu ya leo utabadilisha maisha yako.
And based on this example, I believe after this teaching, you are going to change your life.
Utaacha Yesu abadilishe maisha yako.
You are going to leave Jesus Christ to change your life.
Utakuwa na ushuhuda mzuri.
You will have a positive testimony.
Sema amen.
Say amen.
Nyumbani kwetu kulikuwa missionary mmoja
Back home, there was one of the missionaries, which by name called Guy.
ambaye aliitwa Guy. Alikuwa na pikipiki kubwa
Guy used to have a motorcycle, huge motorcycle, very huge, and it was oh and powerful.
kubwa, na alikuwa ni jito la mtu. Leo anaishi hapa Amerika, sijue kama state ya Washington kama sidanganyi.
And today that person lives over here in the United States. I think maybe it's in Washington State.
Guy alikuwa ni missionary na alikuwa na nguvu na alifanya kazi sana za kujenga makanisa,
Guy, he used to be a missionary, and he used to have insurance and he did a lot of work of building the churches.
na alikuwa mtu hodari sana kwa kazi za mechanic.
And he used to know so many things in mechanics.
Gari zote za wamishonari wenziwe zikipata shida ni yeye anatengeneza.
All the cars that other missionary have a problem with, he will go and fix them.
Basi gari alitoa pikipiki yake hiyo kubwa,
So Gary took out the motorcycle,
amesema kwamba kwa zone yote ya Fizi
and he said the whole zone of the whole district of Fizi,
district, yule mtu ambaye anajisikia ana nguvu,
the person who feel like they have strength or power,
ambaye anaweza kukunjua huu mkono wake, kukunjua mkono wake
who will be able to unfold my arm
au kumwingiza ngumi hapa kwenye uso wake,
or to punch him in front of his face, you'll be able to take this motorcycle.
atachukua pikipiki.
Sema amen.
Say amen.
Wale walioishi Fizi na watu wanajua habari hiyo.
Those who used to live in Fizi, I believe that they know the story.
Na aliishi pale Nundu misionari huyo.
And the missionary used to live back in Nundu.
Hakuna mwenye nguvu aliyeonekana.
There was nobody who has the strength or power.
Wale ambao wanachukia wana nguvu
Those who feel like they have power, they fail.
wameshindwa. Wameshindwa.
They fail.
Wameshindwa kumwendea.
They fail to approach him.
Wameshindwa kumwendea ili wapigane na yeye na wachukue pikipiki hiyo ambayo ilikuwa na pesa nyingi sana, lakini walishindwa.
They fail to approach him so that they can be able to fight and so they can take the bike away, which cost a lot of money. But they failed.
Pia
Also,
nimesikia habari ya mtu mmoja nilikuwa nikisoma,
I heard that in the book of the history,
ambaye mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuchukua phone book. Unajua phone book ile kitabu ya nani ya namba za simu ambayo hawa watu wa kampuni ya simu wanapeana,
there was a person who used to take the phone book, is a kind of this size.
anaichukua na kuichana mara moja yote.
And we take and we tear it apart in one.
Hapana kuchana kidogo kidogo, yote kuchana.
Like it's not like a piece by piece, no, you just take the whole, stuff.
Sema amen.
Say amen.
Kuna watu ambao wana nguvu.
That people have power.
Nimeona pia pale Bujumbura
I also saw back in Bujumbura a person,
mtu ambaye anachukua fia mafuta hii ya nani ya taa,
Baro.
yeah, bottle, big bottle, gallon.
big bar, yes, yeah, ambayo inaingia zile bido 12 na wazo ni 10, huwa zinaingia 10 za 20 liters, 20 liters mara 10
I saw a person back in Bujumbura who used to take it. It's not a gallon.
Bero.
The
bero
yeah, that bottle, bottle.
20 liter bero
The bottle. He used to take the bottle which 20 liters of gallons that goes in that field, and we lift it up.
ananyanyua kama mtu ambaye ananyanyua tu karatasi,
Just like a person who's lifting up the paper.
anatosha kwa boti, anaipeleka kwenye ili apate pesa.
We take from the boat and take it to the dry land so that they can be able to make some money.
Na sio moja tu, wanadecharge boti yote,
And it's not only one. The whole boat is free.
wanatoa zile galoni zote.
They will take all the gallons.
Kuna watu ambao wana nguvu.
That people have power.
Sema amen.
Say amen.
Lakini kuna mtu ambaye ana nguvu ya zaidi ya nguvu,
But there is a person who is more powerful, which is Jesus Christ.
ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amen.
Say amen.
Ambaye ana uwezo hata wa kubadilisha maisha yako.
Who have the power or the authority to change your life.
Hawa watu wote ambao nimetoa mifano yao hawana nguvu ya kubadilisha maisha yako, lakini Yesu mwenyewe ana nguvu ya kubadilisha maisha.
All those people, I give you an example. They do not have power to change your life. But Jesus Christ himself have the power to change your life.
Sema amen.
Say amen.
Tufungue Biblia zetu kwa kitabu cha Marko sura ya 5,
Let us open our Bible to the book of Mark. Book of Mark. Mark.
tutasoma mstari wa kwanza
Let us read book of Mark 5 to 5 verse 1 to 20.
hadi mstari wa 20. Mchungaji Sila, karibu baba.
Our pastor welcome and read for us.
Wewe huwa msomaji mzuri.
The best reader.
Injili ya Marko sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza mpaka 20. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Msikie hiyo.
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuwapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana Asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Amen.
Amen. Sema amen. Mtu huyu alikuwa na matatizo makubwa sana.
This person used to have a lot of problems.
Madaktari walikuwa wameshindwa.
Even doctor failed to heal him.
Lakini akakutana na mkuu wa madaktari.
But he met the strongest doctor and changed his life.
Akambadilisha. Na tumesikia kwamba ilikuwa katika mji wa Dekapoli.
And we heard that he was in the country of Decapolis.
Dekapoli ni neno ambalo lina maneno mawili, ni jambo ambalo lina maneno mawili.
Decapolis, there is two things into it, two words into it.
Kuna Deka na Polis.
And there is Deca and Palace.
Deka ni mambo 10.
Deca is 10 things.
Sema amen.
Say amen.
Ukisikia deka, dekametre, dekalitre, yani ni 10, lita 10, dekalitre.
When you hear decameter or liters, which means there is 10 things in it.
Na polis ni town au vile, mji mkuu, polis.
And Polis, it's a town, a huge country.
Kwa hiyo Dekapoli ulikuwa ni mgine ambao unaundwa na miji 10.
So Decapolis was a huge country which was add up to 10 cities.
Kama vile tunavyosikia hapo Minnesota kuna Twin Cities.
Like how we heard in Minnesota, there is a twin city, which means there is two cities.
Yaani kuna city mbili. Kuna Minneapolis na Saint Paul.
There is Minneapolis and St.
St. Paul, Minneapolis.
Paul.
Zote mbili zinafanya city moja ya Minneapolis.
All together make one city, which is Minneapolis.
Sema amen.
Say amen.
Kama vile tunavyosikia hapo Rock Island wanasema Quad Cities.
Like how we heard in Rock Island, Quarter City.
Quad yani ine.
Quarter means four.
Yaani pale kuna Davenport, kuna Rock Island, kuna Moline, sijui na nyingine city gani inafanya kuwa nne.
There is a Davenport, Rock Island, and other two cities, which is make a quarter.
Wanaita Quad Cities. Na hapa pia ilikuwa inaitwa Decapolis.
And also here, it used to be called Decapolis.
Na ilikuwa ni miji 10 inaambatana.
And it used to be 10 cities used to be together.
Na miji hii ilikuwa ni miji ya wapagani, yani watu wa mataifa.
And this cities used to have unbelief people.
Tutakwenda kujifunza mambo manne kupitia hadithi ambayo mchungaji ametusomea hapa.
We are going to learn four things based on this story that Pastor read for us.
Tutakwenda kuona ubaya ambao alikuwa nao baba huyu ambaye alikuwa na mapepo.
And we are going to see the bad side of the man who used to have demons in him.
Na tutakwenda kuona jambo la pili, wakati Yesu alipofika kumetokea nini.
And we are going to see when Jesus came, what happened.
Na jambo la tatu tutakwenda kuona mabadiliko gani ambayo yametokea.
And third thing, we are going to see the change. What kind of change did he make?
Na jambo la nne tutakwenda kuona namna gani kuna watu ambao hawapendi mabadiliko.
And our last thing we're going to see how so many people do not want change.
Twende kwa jambo la kwanza.
Let us go to the first thing.
Tuone ubaya ambao alikuwa nao mtu huyu.
Let's see the negativity that person used to have.
Tuangalie kwanza mahali ambapo Yesu alikuwa akitokea.
Let's see where Jesus Christ was coming from.
Ukienda kwa sura ya 4 ya Marko,
If you go to verse 4 of Mark,
utaona kwamba Yesu alikuwa ndani ya boat akivuka
we will see Jesus Christ was inside of the boat going to the other side with his disciples.
pamoja na wanafunzi wake, na alikuwa akikimbia umati wa watu ambao umemsonga sana.
He was running away from all the crowd that people were bothering him.
Amechukua muda mrefu sana wa kufundisha watu,
He took a long time to be teaching people.
akafundisha watu na watu wakamjongelea wengi, na kiasi kwamba watu tena hawamuoni.
He taught people. And people came close to him. To the point where people do not see him anymore.
Yesu akaingia ndani ya mtumbwi.
Jesus Christ entered into the boat.
Yesu akaingia ndani ya boti na akaingia ndani ya maji.
He went in the boat and going to water.
Akaanza kufundisha watu akiwa ndani ya maji, na watu wote wakawa kwenye bahari.
He started teaching people when he was inside of the water. And all the people was to the dry land.
Akafundisha watu kwa muda mrefu sana.
And he taught people for the longest time.
Ni wakati ambapo amefundisha watu kuhusu mbegu, mpandaji anayepanda mbegu.
That's the time when he taught people of a birth. That's the time he taught people about the sea.
Amefundisha mambo mengi sana.
He taught a lot of stuff.
Na wakati huo Yesu ameonyesha nguvu zake pia kupitia magonjwa.
And around that time, he showed his power through the sickness.
Kwa sababu kuna mama ambaye alikuwa na ugonjwa wa damu muda wa miaka 12 akapona wakati huo.
There was a woman who was sick for 12 years. She was bleeding for 12 years, but she healed up. He healed that person.
Mama huyu amekwenda kwa madaktari na madokta, haikuwezekana.
That woman went to the doctors and doctors, but it was not possible.
Wamempatia dawa za kila aina, haijawezekana.
They gave her all type of medicine, but it was not possible.
Lakini alipomgusa Yesu tu
But when Jesus Christ touched her, and she was healed.
na ugonjwa wake ukapona. Sema amen.
Say amen.
Alipomgusa yeye mwenye nguvu na ugonjwa wake ukapona.
When Jesus Christ touched her, who had the power, and the woman was healed.
Binti wa Yairo
And the daughter of Jairus, who was sick also,
ambaye alikuwa mgonjwa, Yesu akamponya wakati huo.
Jesus Christ healed her.
Basi Yesu akaona hapana, achukue kwanza break.
So just so, oh no, let me take a break.
Ngoja apumzike. Ngoja apumzike.
He took a break, and he took his disciples, and he said, let us go to the other side.
Akachukua wanafunzi wake. Akasema tuvuke mto. Tuvuke bahari. Walipokuwa wakivuka bahari, wamekumbana na upepo katika bahari.
When they was going to the other side of the river, he was windy in the river.
Wamekutana na upepo mkubwa katika bahari.
It was windy, the huge wind in the river, which they were so afraid.
Upepo mkubwa ambao umewaogopesha sana. Wanafunzi wamesikia woga wa upepo.
The disciples were so afraid.
Wameanza kulia na kulalamika sana.
They started crying and started screaming.
Na Yesu amelala tu kwenye mto.
And Jesus, he was just sleeping, sleeping.
Analala. Analala. Na wanafunzi huku wanaendelea kulia.
And the disciples just continued to cry.
Wamesikia woga mkubwa sana.
And they were so afraid.
Mashua inaenda hivi.
The boat was
Maji inaingia. Inakwenda hivi.
the water going and the water in.
Maji inaingia. Wengine wanaanza lia.
And others start crying.
Wengine wanasema tunakufia hapa.
And they said, we are dying of here.
Tunaacha wake zetu.
We leave our wives, our children.
Tunaacha watoto wetu. Basi wameanza kulia sana.
They start crying.
Mpaka wamemwendea Yesu.
And they went to Jesus.
Kumwambia mwalimu, hivi una furaha gani?
And they said, teacher, why you we about to die of here?
Tunataka kufa sisi. Na wewe unalala tu.
And you just sleeping.
Hii ni hali gani mwalimu?
What kind of a personality is this?
Yesu ameamka.
Jesus Christ woke up.
Wanafunzi wanatetemeka.
They were just shaking, shaking.
Wanatetemeka. Tunakufa.
We dying.
Na pepo inazidi.
And just the wind was blowing the boat.
Pepo inazidi. Yesu alipoamka akasema, shh, pepo, shh, tulia.
When Jesus Christ woke up, and he said, shh.
Tulia. Tulia. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Na pepo ikatulia.
And the wind came down.
Kukawa shwari.
And it was so just quiet.
Tuko pamoja jameni?
Are we together?
Ni wakati huo huo tu wakaendelea na safari, wakafika kwenye nchi kavu.
It was that time they continued their journey. And they went to the dry land.
Biblia inasema kwamba wao kufika tu kwenye nchi kavu,
The Bible said when they landed to the dry land, they saw this the man came.
wanamuona huyu papa anakuja. Anakuja mtu wa mapepo,
He came with the person with demons, naked.
iko uchi. Tumesikia kwamba amefungwa makamba, minyororo na pingu.
We heard that they were chained him.
Unajua pingu zile ambazo kraka zile ambazo wanajeshi wanafunga.
The dude was chained up. That's all I know.
Yaani yeye anafungwa zile kraka. The wrench, I think, wrench. Yeah. Chain and kuna chain ya minyororo na zile kraka ambazo ni wrench.
Wanamfunga hiyo, lakini zote anapasua.
They were tying up with the wrench, but he was breaking them.
Anapasua zote minyororo.
Breaking them.
Minyororo ni mambo rahisi kuvunjika.
Do you think the chain is easy to be broken?
Ni mbao, ni karatasi, ni chuma ambayo labda ina ukubwa kama huu, na wanazifanya kwamba kusiwe namna mtu anaweza kuzivunja.
Is it wood? Is it paper? There are metals. It just is connected just like this. And they made them so they would not be able for them to break them.
Lakini mtu huyo pamoja na usazi na mapepo aliyokuwa nayo, alikuwa na nguvu ya kuzichanachana zote, kuzichanachana zote na kuzitupa.
But that person, with his greatness and the demons that he had, he had the power of breaking them and throw them away.
Nakumbuka jirani wangu mmoja
I remember one of my neighbor.
anaitwa Saba.
His name is Saba.
Wakati mmoja akashikwa na mapepo,
One time, he got caught up by the demons.
akaanza kukimbia kwenda porini.
I started running away to go to the forest.
Nimeona hiyo na macho yangu.
I saw it with my own eyes.
Amefungwa makamba kwenye miguu,
They were chained him on the they chained him on the feet,
anafungwa makamba kwenye mikono, lakini anasema hivi, anasema mimi ni jeshi la wana wa Israeli,
on his hand. But he said, I am the soldier. Or I am the soldier of the children of Israel.
ninapigana vita.
I am fighting.
Na hapo anafungwa, ninapigana vita, kichwa kitaua wake,
And they chained him. I am fighting. My head, we kill people.
kifua kitaua wake,
And my chest, we kill others.
bega litaua wake.
My shoulder, we kill others.
Alafu ataenda na kifua
We kill my and he went with the chest.
na kupiga kwenye kibambazi,
And throw himself to the wall.
na kupiga kwenye kibambazi, kupiga kwenye kibambazi.
And start throwing himself to the wall. And start punching the wall.
Kama ni dirisha linaondoka.
Like if it's a window, we just go away.
Ameanza kuvunja mahali kama hapa na hivi vyote kuvunja kuondoka.
We start breaking the place that just like that with his own chest.
Kamba hizi zile za vitunga vile vya kibembe vile, wanamfunga huko kwenye miguu na mikono, lakini zote anachana.
The chain. Yes, the Kambas and the Tungas. We used to have this type of, is like is tradition. The bucket, yeah. It's homemade bucket.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Jamani, msisikilize kwa translation, msikilize ujumbe ambao kuhusu nguvu.
Just listen to what I'm trying to give you the message. Based on the power of Jesus Christ, of the power of changing your life.
Yesu ambaye ana nguvu za kubadilisha maisha. Sema amen.
Say amen.
Mtu huyo jirani wako alibomoa manyumba na manyumba.
That person, my neighbor, break a lot of homes.
Nyumba ya kaka yake imebomolewa kwa kifua.
His brother's house was broken, was destroyed by just the chest.
Kifua. Alafu ninaposikia hadithi ya mtu huyo ambaye anaitwa katika Dekapoli, ambaye amechana masheni
When I heard the story of this man whom unchained everything with the cracker,
na pingu kaka, nitaamini kwamba mapepo yana nguvu.
I would believe that demons have the power.
Basi mtu huyo, jambo la kwanza nimesema kwamba tuone kwanza ubaya wake.
And let us see the best side of the person.
Ubaya wake ni kwamba alikuwa na mapepo
The first thing, he used to have demons,
na mapepo hayo yalikuwa yakimuongoza.
and those demons used to guide him.
Hiyo ni aya.
That's A.
Alikuwa na mapepo na mapepo yalikuwa yakimuongoza.
He used to have demons, and the demons used to guide him.
Sema amen.
Say amen.
Waganga wameshindwa kumtunza mtu.
The doctors failed to heal this person.
Wamejaribu namna gani kumtuliza ikiwezekana.
They tried so many ways to calm him down, but it was not possible.
Ameongozwa na mapepo.
He was controlled by the demons.
Wewe unaongozwa na nini?
Who is controlling you?
Unaongozwa na Roho Mtakatifu
Are you being controlled by the Holy Spirit?
au unaongozwa na mapepo?
Or are you being controlled by the demons?
Unajua mara nyingi,
Do you know so many times, and I've seen this to the young ladies or girls, when they saw the pork,
na hasa nimeona yuko mabinti wetu, wanapoona nyama ya nguruwe wanasema siwezi kula nyama ya nguruwe,
they say, oh no, I cannot eat pork.
siwezi kula nyama ya nguruwe.
I cannot eat pork.
Sasa muulize kwa nini unakula nyama ya nguruwe?
And ask them, why do you do not eat the pork?
Unasikia sipendi tu.
I say, oh no, I just don't like it.
Mapepo.
Those are demons.
Mapepo yanazuia watu wasile nyama ya nguruwe.
Those are demons who stop them not to eat the meat of pork.
Pepo ni mbaya sana.
Demons are really, really bad.
Kwa sababu kama una mapepo, jaribu kula nyama ya nguruwe.
Because if you have demons, try to eat the pork, and they will go away.
Watakimbia. Watakimbia.
They will go away.
Hawezi kaa Ndani ya mtu ambaye anakula nguruwe.
Demons will not live inside of a person who eat the pork.
Na nyama hiyo sisi tunaiita kamsengere. Nyama tunaita kamsengere.
And that meat we call it kamsengere means delicious. That's what
Hakuna nyama nzuri ulimwenguni nzima
there is not a delicious meat the whole world.
kuliko nyama ya kamsengere.
But instead of the pork.
Tena tunaita mkuu wa meza. Tunaita mkuu wa meza, mkuu wa meza.
Okay, and we also call the pork meat the king of the table.
Ehe. Sema amen. Sasa uniambie wewe ukatae kula mkuu wa meza.
So tell me, if you refuse to eat the king of the table, there is something that is stopping you not to eat the king of the table.
Kuna kitu ambacho kinakuzuia. Kwa hiyo uelewe hiyo.
Just so try to understand that.
Haya mapepo yanakuongoza usile, usiharibu nguvu zako.
Those demons are controlling you not to eat or not to destroy your power.
Kwa hiyo inabidi tuwe watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
So we should be the people who controlled by the Holy Spirit.
Jambo la pili katika ubaya wake,
The B of his bedside.
alikuwa na mapepo wachafu.
He was possessed by the unclean spirit.
Alikuwa na mapepo wachafu.
He was possessed by the unclean spirit.
Mapepo wachafu.
The unclean spirit.
Biblia inasema kwamba ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Verse ya pili hiyo.
The Bible said this as soon as Jesus verse appealing,
Yeah, unclean spirit. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa na pepo mchafu.
this person used to have an unclean spirit.
Unajua pepo mchafu kazi yake ni kutuma mtu kufanya uchafu.
You know, an unclean spirit. The job is to send people to go do the unclean things.
Anasukuma mtu kutenda dhambi sana.
We push a person to go sin all the time.
Pepo chafu. Lakini ukimjia Kristo atabadilisha maisha yako.
But if you come to Christ, He's going to change your life.
Pepo chafu itaondoka
Those are unclean spirits will go away.
na Roho Mtakatifu wa Mungu ataingia maisha yako.
And the Holy Spirit will come into you.
Sisi wa Kristo inabidi tutawaliwe na Roho Mtakatifu.
As Christians, we must be guided or taken over by the Holy Spirit, not the unclean spirit.
Hapana pepo chafu. Sema amen.
Say amen.
Jambo la tatu, B, C yake.
At the sea, we're still on the first side of this man, his negativity.
Tungali kwa neno la kwanza, ubaya ambao alikuwa nao mtu huyu. Nukta ya tatu ni kwamba alikuwa na wapepo wenye nguvu.
It says that he was possessed by the powerful spirit.
Tumesikia kwamba walikuwa wakikata minyororo.
We heard that they used to unchain all the chains,
Yaani watu wote wa mjini
which means all the people of the town, they try to chain him, they fell.
wamejaribu kumfunga, wameshindwa. Wote wameshindwa.
They all fell.
Wameshindwa wote.
They all fell.
Wamefunga karatasi za aina gani?
They try to tie with the crackers.
Kama kuna malevo, wamechukua ile level ya juu.
If there is levels, they took the last level, but he crushed it.
Lakini hiyo sio kitu kwa. Sema amen.
Say amen.
Unajaribu kufungwa kanisani. Unajaribu kufungwa kanisani.
You try to be tied in the church,
Lakini haupendi kukaa kanisani.
but you don't want to be in the church
Kwa sababu kuna pepo chafu ambayo inakuongoza.
because there is an unclean spirit which is guiding you.
Kuna pepo mwenye nguvu ambaye anakusumbua.
You have the powerful spirit which is bothering you.
Kuna pepo mwenye nguvu ambaye anakukokota kuondoka.
You have the powerful spirit which is pushing you away from the church.
Watu wote wa mji huo wameshindwa kufunga mpaka wakamwacha hivi.
All the people of this town, they failed to untie this person. They just leave him the way he was.
Na ilikuwa ni hasara kwao.
And this was really, really dangerous to him.
Ilikuwa ni hasara kwao.
It was dangerous to him.
Sababu watu wote walikuwa wanaogopa.
Because everybody was afraid.
Wakimsikia anakuja.
When the hurricane is coming, it's very dangerous.
Yaani hapo ni hatari. Alikuwa akichukua mawe, anajichana mwenyewe.
He used to take the stones and start cutting himself.
Anajichana na mawe.
And cut himself with the stones.
Ni hivyo Biblia imesema.
That's what the Bible says.
Unaona ubaya wake?
Do you see the negativity of him?
Anajichana na mawe. Huyu ambaye anajichana mwenyewe atakuwa na huruma na nani?
The person who's cutting himself, is he going to have a pity on anybody else?
Anajichana mwenyewe atakuwa na huruma na nani?
He's cutting himself. Does he going to have a pity on anyone else?
Unajua watu wale ambao wanajua kutusi mtu mwingine,
You know, people, those who know how to curse others, they will curse themselves first.
anajitusi kwanza, anajitusi, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi.
They will curse themselves. I am like this. I am like this. I am like this.
Akimaliza hivyo sasa ndipo anakuja kwako.
When they finish by themselves, they will approach you.
Sasa wewe Ona wewe uko hivi.
So you, look how you are.
Ona wewe uko hivi.
Look how you are.
Mpaka utashangaa.
And you'll be surprised.
Kwa hiyo huyu ambaye anajichana mwenyewe
So the person who's cutting themselves, if they see you, I will bite you.
akikuona atakuma meno, atakukata na kucha,
We scratch you with your nail, with his own nails.
visu vya mbao ambavyo anatumia atakuchana navyo.
The knife of his stones will go, will take it and cut you away.
Yaani watu walikuwa na shida sana katika mji huu.
So people used to have so many problems in that state.
Walikuwa na shida sana juu ya ubaya ambao alikuwa nayo mtu huyu.
They have so many problems based on the band of this person.
Na sio hayo tu, mtu huyu uzuri kidogo tu hakuwa anakaa chini.
And it's not just that. This person, the only positive, he was not quiet.
Biblia inasema kwamba alikuwa akilalamika lalamika
The Bible says he used to scream all the time, day and night.
usiku na mchana, analalamika.
He would be screaming.
Kwa hiyo kulalamika kwa upande wangu mimi ilikuwa ni bahati kwa wakaaji,
So the screaming on my own side, it used to be it's like a positive thing.
sababu watajua
So as soon as they heard the screaming, they say, that person is coming.
anakuja. Hii sauti hii ambayo mnasikia iko labda kwa maili moja.
This voice I'm hearing, it seems like it's 1 mile away from here.
Twende hivi.
Let us go this side.
Watoto twende hivi.
Children, let us go this way.
Anakuja, twende hivi.
He's coming, let us go this way.
Sema amen.
Say amen.
Wale ambao wameishi vijiji vile ambavyo vina wanyama wakali,
Those people who used to live in the village that used to have
ambao kuna masimba,
wild animals, who have lions, they know the sound of every animal.
wanajua mlio wa kila mnyama na watajua inapolia hivi
And when do we know when this animal sound this way, is in this mile.
iko kwa kiasi cha fulani. Kwa hiyo alikuwa akilalamika usiku na mchana.
So he used to scream day and night.
Ubaya wa nne,
The third negative,
alikuwa na mapepo wengi.
he used to have so many demons, a lot of them.
Mchungaji amesoma wakati Yesu ameuliza jina lako nani wewe? Jina lako nani?
The pastor read when Jesus asked him, "What is your name?"
Mmoja wao tu ndo akasema.
Only one of them said,
Akasema sisi ni, mimi ni Legion. Legion unajua ni nini?
he said, "I am the legion.
Battalion. Kundi ya wanajeshi.
I am the legion."
Army.
It's a group of armies.
Army.
Legion is a group of armies.
Sema sisi ni Legion. Sema amen.
Say amen.
Wamesema sisi ni Legion.
We are the legion.
Yaani hakukuwa ni mtu mmoja, yeye alikuwa ni msemaji tu ambaye amesema.
Which means it was not one person, that was a speaker was talking.
Wale ambao wamewahi kufukuza mapepo au wale ambao wamekuwa mahali ambapo tunafukuza mapepo wanajua mapepo wanavyosema.
Those who've been around and those who used to rebuke the demons away, they know how the demons talk.
Utasikia huyu anakuja anasema, oh, mimi ni Maimuna.
You hear this person came. Oh, they say, "Oh, I am Maimuna.
Oh, mimi ni fulani.
Oh, I am this person.
Oh, mimi ni fulani.
Oh, I am this."
Wana majina yao mengi sana.
They have so many names, demons.
Lakini kwa jina la Yesu mwambie aondoke, na wanaondoka, sababu ni jina lenye nguvu sana.
But in Jesus' name, when you tell them, go away, and they will go away. Because it's the name of, it's a powerful name.
Sema amen.
Say amen.
Hawa walikuwa ni army, jeshi kubwa.
This used to be an army, a huge army.
Unajua batalia ya Warumi ilikuwa na watu 6826. Roman army.
The army of Romans used to have how many?
Elfu nane, no, 6826.
They used to have 6,826 soldiers.
Jeshi. Kwa hiyo sijue kama hawa walevi ambao walikuwa ndani ya mtu huyo kama walikuwa ni hesabu hiyo au chini ya hapo au juu ya hapo, Biblia haijasema.
So I do not know if this legion who used to be inside of that person was more than that or under that.
Lakini Biblia imesema kwamba sisi ni legion.
But the Bible says we are the legion.
Akasema kwa sababu tuko wengi.
He said that because we are so many.
Sasa mko wengi, nyinyi ni wanani sasa?
So who are you? We are so many of us. Who are you?
Mapepo ndio ambayo ilikuwa ikimuongoza mengi sana.
Demons. Demons was controlling them or guiding them.
Unajua pepo moja ikikuingia
If one demon's come in you, you call seven of them.
inaita saba. Na saba ikiingia inaita ingine saba, kila mmoja inaita saba saba.
And when seven come in, we call more. We call seven of them.
Utakuwa na mapepo mangapi kwa muda mfupi?
So in a short time, how many demons are you going to have?
Kwa hiyo usiache mapepo ya kutawala.
Do not let the demons to overcome you.
Unajua wakati huu tunakaribia wakati wa Halloween,
We approaching the Halloween time.
si ndio hiyo?
Utaingia ndani ya maduka utaona hasa maskeleti sasa.
You go inside of the stores, you see the skeletons of people.
Wanaanza kuuza tu maskeleti vya watu. Maskeleti vya watu sasa utaviona.
The skeleton of people, you see them.
Sijui vya aina nyingi nyingi tu.
So many types.
Vya aina nyingi nyingi.
So many types.
Utaona watoto sasa wataanza kuvaa manguo ambayo inaandikwa Halloween.
You will see children that start wearing clothes that is written Halloween.
Kwa hiyo mnapatia shetani nguvu.
So you live in Satan the power.
Hiyo mambo ya Halloween kwa nini kuweka ndani ya nyumba yenu?
Why would you take the things of Halloween and put in your home?
Kwa sababu wengine wanafanya hiyo na wewe ufanye hiyo.
Because others do that and you want to do that?
Ni sikukuu ya mapepo ya shetani.
It's the celebration of demons.
Kama vile tunavyofanya celebration ya Yesu,
Like how we do the celebration of Jesus.
hao wapagani nao wamechagua siku hiyo kwa ajili ya kufanya celebration ya mapepo na shetani.
Even the unbelievers also choose that to celebrate the demons.
Na wewe unaenda sokoni unanunua vitu hivi,
And you also go to church, to the store and buy those stuff.
unaviona ndani ya nyumba yako au kwenye mlango wako, unasaidia kazi ya shetani, unaingiza mapepo ndani ya nyumba yako.
And you put inside of your home or at your door. You are helping the work of Satan. You are welcoming demons into your home.
Kwa hiyo unaponunua nguo, angalia kama ni nguo ya aina gani.
So when you are buying a home, clothes, try to check what kind of clothes is this.
Labda ni nguo ambayo inaandikwa mambo ya kifo na kadhalika.
Maybe it's the clothes, maybe it's the writing on the clothes is about death.
Achana na nguo kama hizo.
Just leave that clothes alone.
Usivae nguo yoyote au usiingie katika kazi ile ambayo inayosaidia kazi ya shetani kuendelea mbele.
Do not wear that type of clothes. Or do not enter into that job, which is helping the job of Satan to continue moving forward.
Unaingiza mashetani ndani ya familia yako.
You are welcome. You are welcoming the demons inside.
Kwa hiyo huyu alikuwa mbaya sana mtu huyo, kwa ajili ya mapepo aliyokuwa nayo zilikuwa nyingi sana.
This person was a really bad person. Because of the demons he used to have, it was so many of them.
Na jambo la nne, mtu huyo maisha yake yalikuwa yakianguka anguka, yakizorota zorota kila siku.
And the fourth thing, this person, his life was a life of struggling.
Ilikuwa ikizorota kila siku kwa sababu ameishi makaburini.
This person, his life was a life of struggle because he used to live to the cemetery.
Uniambie, mtu hatujue kama alikuwa na mama mzuri tu kama mke wangu pale, au na alikuwa na watoto,
Tell me, this person, we do not know if he used to have a mother, like my beautiful wife over there, or children.
lakini aache watoto, aache mke, aache majirani, aache mafamilia, aende aishi porini,
To leave the children, to leave the wife, and leave the neighbors, and leave the family, to go live in the forest, and also in a cemetery.
tena makaburini. That is a tomb.
Tomb.
Kwenye makaburi wanani wanaishi?
Dead people.
Wanani wanaishi makaburini jamani? Ni wafu.
What type of people live on in the tomb? Only dead people.
Ni wafu.
It's dead people.
Sasa yeye atoke nyumbani, afunge mlango wa nyumba yake, afunge mlango wa nyumba, aende kuishi makaburini.
Just imagine that person live from home, lock his doors, lock the door, and live in the tomb.
Mapepo ilikuwa na nguvu sana ambayo imemuongoza.
The demons used to have so much power.
Na leo wengi wanaingia kanisani,
And today, so many of us come in the church.
wanafunga mlango wa kanisa, lakini wanahitaji kuishi makaburini.
They lock the door of the church. But they need to live in the tomb.
Unawaona kanisani kimwili tu,
You see them in the church just fleshly.
lakini kiroho wanaishi makaburini.
But spiritually, they live at the tomb.
Wanaishi makaburini pamoja na wafu.
They live there with the dead people.
Na ndio maana neno la Mungu linasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, uondoke katika wafu.
That's what the word of God said. Wake up, you, the person who's sleeping.
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu kwenye makaburi kunaishi watu ambao ni wafu.
Because at the tomb is only people who is dead, who are dead, live up there.
Baba huyu ameacha nyumba, ameacha community yake, ameacha majirani, ameacha familia na kwenda kuishi makaburini.
This father leave his home, leave his community, leave his neighbors, leave his family, and go live in the tomb.
Maisha mabaya sana.
That was a bad life.
Na unajua kwa Wayahudi
And you know, to the Judah,
maiti
the Jews, a dead body,
maiti ni kitu chafu sana.
is really dirty.
Ukigusa maiti
When you touch the dead body,
mpaka ufanye maombi ya matoleo na maombi ya msamaha ili upate kutakaswa na mafungo ya kutakaswa.
when you touch a dead body, you must take the time of taking the fasting and prayers so that you can be cleaned again.
Sasa yeye amekwenda kuishi huko ambao kunaishi watu ambao ni wachafu na wabaya.
But him, you want to go live where there is Very bad person and very unclean.
Kwa hiyo watu wanapomuona anakuja, wanajua kuna kuja mtu ambaye ana mapepo wengi, ana nguvu nyingi, ni mchafu sana.
So when people see him coming, they will know. They will know there is a whose person have so many demons, have so much power, and is so dirty.
Yaani vitu vyote vibaya alikuwa navyo mtu huyu.
So all the bad things used to have that person.
Muuaji huyu anakuja huyu sababu ana chana.
He used to be a killer because he cut.
Biblia inasema kwamba mwizi haji nyumbani ila yes, ila kwa kufanya nini?
The Bible says, a thief, a thief.
Kwa kuharibu, kuangamiza na kuua.
The Bible said a thief do not come home based on this, but he only comes to destroy, kill, and
But killing. Sema amen.
say amen.
Kwa hiyo shetani ni muuaji mkubwa sana.
So Satan is a powerful killer.
Alikuwa amemuua baba huyu
He killed this man and put him in the tomb, live in the tomb.
na kumweka makaburini. Anaishi makaburini. Na yeye bado ni mtu mzima.
But he's still alive.
Kuna wengi wanaishi makaburini nao bado ni wazima.
So many of us live at the tomb and they're still alive.
Kwa hiyo ujiulize, labda unaishi makaburini, labda maisha yako ni machafu, mgeukie Kristo ambaye ana uwezo wa kukubadilisha.
Just ask yourself a question. Maybe you live over there too. Maybe your life is dirty. Just try to turn back to Jesus, who may have the power of changing your life.
Mtu huyu alikuwa uchi.
This person used to be naked.
Mmoja wetu avue nguo.
So one of us just take the clothes off. Right here.
Watu wote watakimbia.
Everybody will run away.
Watu wote watakimbia.
Everybody will run away.
Na wajaambiwa wakimbie.
And they will, without telling them to run away.
Hakuna mwenye atakaa.
Nobody will sit over here.
Kila mtu atakimbia.
Everybody will run away.
Sasa baba huyu inawezekana alikuwa na watoto, alikuwa na mke, lakini
But this man, maybe it's possible he used to have kids. He used to have a wife. But
anavua
he's naked.
anaishi ana manguo.
Living without clothes.
Anaishi hana manguo.
He lived without clothes.
Na sio siku moja,
It's just not only one day, not only 1 week, not even 1 month.
sio wiki moja, sio mwezi mmoja, ni miaka na miaka.
It's years and years.
Anaishi huko porini, analalamika, anajichana, anafanya hiki, anafanya kile.
He used to live in the forest, screaming and cutting himself. Do this, do that.
Sema amen.
Say amen.
Hali ya mtu huyu imependa kuonyesha kwamba ilikuwa ni hali mbaya tena mbaya ambayo hakuna mtu mwingine katika community yao, katika Dekapoli, mji wao, ambaye alikuwa na uwezo tena wa kumsaidia baba huyu.
The personality or the actions of this man was really, really bad and was really negative, which he could not, one of the people of the towns was not able to approach him and help him.
Na hiyo yote ni kwa sababu gani?
And all that is because,
Baba huyu aliachia shetani nafasi aingie ndani ya maisha.
all this is because this man let Satan to enter in his life.
Kwa sababu ameachia shetani aingie nafasi aingie ndani ya maisha yake,
Because he let Satan to come into his life, he lost everything.
amepoteza kila kitu. Amepoteza kila kitu.
He lose everything.
Amepoteza sijui familia, amepoteza nyumba, anaenda kuishi makaburi.
He loses his family. He loses his home and go live in the tomb.
Amepoteza familia, ameenda kuishi yeye mwenyewe makaburi.
He lost his family and go live by himself.
Amepoteza manguo, anaishi sasa yuko uchi.
He lost his clothes and live in naked.
Unapomwachia shetani nafasi ndani ya maisha yako,
When you leave Satan a place in your life, you are going to lose all the blessings that you have.
utapoteza baraka, utapoteza vitu ambavyo uko navyo vya maana.
You are going to lose the things that you have in your life.
Kwa hiyo uangalie namna gani unavyoishi ndugu yangu.
So check out the way you are living.
Usiishi kama mnyama.
Do not live like an animal.
Yesu anakupenda.
Jesus loved you.
Amekuja kufa msalabani kwa ajili yako ili apate kuokoa wewe.
He died on the cross because of you, so that he can save you.
Usiishi tena maisha ya unyama.
You should not live an animal life.
Uishi maisha ya kupendeza hapa duniani na huko mbinguni.
And live a beautiful life of here under the earth and also in heaven.
Sema amen.
Say amen.
Tuone sasa jambo la pili, Yesu amekuja.
Let us check our second main point.
Yesu amekuja.
Jesus came.
Walipofika tu
When Jesus just arrived,
huku wameogopeshwa na nini? Na upepo.
right here, Jesus was, they were scared by the demons.
Upepo ndani ya bahari imewaogopesha karibu kuwaua.
The wind in the river was
Sasa mtu ambaye ana legio kichwani mwake, mapepo maelfu, ndio huyo anakuja.
so. And now a person with a region in
Legion.
a person with legion is coming in front of them.
Sijui kama wanafunzi wamefanya namna gani.
I do not know what the student did.
Inawezekana waliruka tena ndani ya bahari, wakaruka tena ndani ya boti tena, na wengine kuingia ndani ya maji, kupiga mbizi ndani ya maji, tunakufa tena, tunakufa.
Maybe it's possible they just jump inside of the river and go inside of the boat. And some of them go inside of the water and start swimming and start screaming, we are dying.
Pepo ilitaka kutumiza ndani ya bahari.
Maybe the wind was almost killing us inside
Lakini sasa Safi sasa.
But now is the president.
Naye amekuja.
He's coming.
Hey! Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Una nini na sisi? Usitutese.
What do you want from us? Do not make us to suffer.
Mapepo imefanya nini?
The demons will start shaking.
Imefanya nini? Imetetemeka.
Start shaking.
Mapepo yametetemeka kwa ajili ya ujio wake.
The demons start shaking because of the coming of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Pepo zimeanza kutetemeka.
The demons start shaking.
Zimesema usitutese.
They said,
Do not torment, do not torment us.
do not make us suffer. Do not torment us.
Wamejua kwamba
They know.